Hello beautiful people, it's your boy One Miguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii story that imekuwa ikienda viral sana na hii kitu by the way imekuwa ikifanyika hata hiyo time yenye Obinna and Baby walikuwa pamoja. Na mi kuna swali yenye mi hujiuliza, mbona time yenye mtu ana mtu wake, like time yenye mtu wa date, hakunaga watu wengi wenye wanamfuatilia kwenye inbox na pia watu wenye wanawasumbua. But ikifika tu time yenye mtu ameanza tu kudate na mwenzake, ama mtu amepata someone mwenye wanaweza tengeneza future pamoja ama wanaweza fanya something pamoja, at least wapate kama tunda fulani yenye itawasaidia kwenye life, hiyo time ndio unapata like kuna some of the people wanaanza kuwafuatilia, kuna some of the people wenye hata hawako wanawatambua, like hawako wanataka kukaa karibu na nyinyi, wanaanza kusonga karibu na nyinyi. Saa zingine mimi husemanga hii, saa zingine kuna some of the people huwa wanakujanga time yenye mko pamoja ili waweze kutenga hiyo uhusiano yenyu, ama ili waweze kutoa hiyo bond yenye mko nao pamoja, ama kuifanya iweze kurudi down kabisa. Na hii stuff tumekuwa tukiona sana kwenye Obinna and Baby. Hiyo time yenye Obinna and Baby walikuwa pamoja, tumekuwa tukiona sana kuna some of the people wenye walikuwa wanasonga sana karibu na Obinna, wengine wanasonga sana karibu na Baby. Na zilianza tu after kuona Obinna and Baby waliweza kushikana na mambo zao zikaweza kuwa sawa. Mi hushangaa sana by the way kwa some of the people wenye wanafanyanga stuff kama hizi. Time yenye uko peke yako, time yenye unawahitaji, una struggle, life imekufinya kwa kona. Guys, huwezi ona hata mmoja. Huwezi ona hata mtu mwenye anakupea advice, huwezi ona mtu anakupea courage at least ufanye kitu fulani amazing. But time yenye vitu zimefunguka. So kenye imefanya nifanye hii video, there's a video that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Na yeo pia even you guys mmekuwa mkiona the video and also some photos pale hivyo yenye Nyako aliweza kupost pale hivyo kwenye page yake ya TikTok. Kuna photo fulani ya Obinna yenye Nyako aliweza kupost pale hivyo kwenye page yake. Before niingie into details, yeah? Tumekuwa tukiona story ya Nyako and Obinna hazikuwa zimekuwa, yani story ya Obinna and Nyako haijakuwa ikienda sawa kwenye mtandaoni. Unapata times fulani Nyako anachamba Obinna, time nyingine like wanachambana, Nyako akichamba Obinna, Obinna na reply vitu kama hizo. Like hizo nazo ni mambo za mtandaoni, tusiingilie sana because mtandaoni kuna design watu hutumia ya at least pia kugrow. Ukiona mwenzako anaenda chini kidogo, unakuja na ile design fulani, like hiyo tu ni mambo ya mtandaoni. But kuna this question that nimeweza kuona pale hivyo kwenye mtandaoni after Nyako aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare photo fulani pale hivyo kwenye ya Obinna pale hivyo kwenye page yake, na after that there's a caption that aliweza kuandika pale hivyo. Na by that kuna video that before this, kuna video fulani last month yenye Nyako aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake after ile mambo yake na Obinna ikaweza kuenda viral, watu wakaona like kuna kavita fulani katikati ya Nyako and Obinna. After that Nyako akaweza kuja wazi kwenye mtandaoni na kuweza kuambia watu that saa zingine pia some of the things that was zinafanyika kwenye mtandaoni sio vita. Some of the things zinakuanga tu ile njia kusukumana kama content creators. Lakini hii question yenye mafans wameweza kuuliza pale hivyo, nimeona Team Baby also Team Obinna wameweza kuingia pale hivyo na wakaweza kuuliza that mbona tu, yeah? Mbona tu time yenye umesikia story ya Baby and also Obinna ilianza kutamba pale hivyo kwenye mtandaoni. Like nakumbuka guys, mnakumbuka the story ya Baby and Obinna yenye ilianza kutamba after Alex Mwakideu kuweza kuuliza Baby some questions pale hivyo. Hapo ndo Nyako aliweza kuja kwenye page yake pale hivyo na kisha akaweza kuposta ile photo ya Obinna, na kumekuwa na rumors kwenye mtandaoni ikisemekana that Nyako ni kama anakuanga amecrush Obinna, vitu kama hizo. Na pia tunakumbuka there's a video that Nyako ashai postingi kwenye mtandaoni na akaweza kusema that alikuwa anatamani sana kukaa na Obinna but Obinna aliweza kumkataa. But saa zingine nasemanga that tusijudge because mambo za mtandaoni utakuja kujudge mtu na kumbe hakuwa na nia mbaya ama hakuwa anamaanisha something that alikuwa anasema, because mtandaoni hautajua kitu gani ni ukweli, nani ako serious au nani anapiga content, because siku hizi unapata like kitu unapata like content inakuja like ni kitu serious, alafu ile kitu serious ndio ukiwatchingi unaona kama ni content. But mimi kenye naweza sema, because mimi nimekuwa nikiona bond ya Obinna and also Baby Na pia pale Nyako pia nimekuwa nikiona some of the messages that amekuwa akirusha pale hivyo kwenye mtandaoni, na after amezirusha pia unapata pale Obinna anaweza kureply zile messages. I don't think kama kuna kitu yote pale hivyo kati ya Obinna and Nyako kama sio kupushiana. I don't think. Because ingekuwa ati kuna kitu fulani kati ya Nyako na Obinna kama sio kupushiana, the way Obinna amekuwa akireply some of the messages that Nyako amekuwa akipost pale hivyo kwenye mtandaoni zingekuwa different sana. Na you guys mnajua the way Obinna anapenda Baby. Hata kama kuna some of the stuff zenye zimekuwa zikifanyika kwenye mtandaoni, even you guys mmekuwa mkiona some of the replies ama some of the messages that Baby amekuwa akishare pale hivyo kwenye mtandaoni, na pia some of the messages that Baby amekuwa akipeana about Oga Obinna, na pia some of the things that wamekuwa wakibuild pamoja na Oga Obinna, na pia kushukuru Obinna sana kwa penye wametoka, because kwenye hii life once ushapata mtu fulani mwenye mnaweza grow pamoja, haimaanishi ati mkigrow pamoja ama mkuwe na ile bond ya karibu sana, haimaanishi ati lazima mkuwe mnapendana sana, like nyinyi ni wapenzi, like tuseme aje, sio lazima mkuwe mna date ndio sasa kila kitu ikuwe sawa. Mnaweza kuwa na ile upendo ya brother and sister yenye iko strong. Na by the kusema kweli, upendo ya brother and sister inakuwaga more stronger than upendo wa wenye wana date. Guys, kusema kweli 90% tuseme tu wenye wako successful ni wenye huwa wanatuactia kama wenye wana date lakini hawa date, kusema kweli kwenye content creators. Na kuna kuwaga na bond fulani pale hivyo yenye inafanyanga hizi mavitu zinakuja successful, because the first thing kuna ka respect yenye mnakuwaga nayo, kuna ka boundaries, kuna some of the boundaries zenye huwa hamwezi vuka. Yes, so unapata kama ni kazi ni kazi, ni kufocus, kufocus, kufocus. And that's why Baby and Obinna waliweza kukua successful hiyo time waliweza kushikana pamoja na pia kuamua that kama mbaya ni mbaya, kama mbaya mbaya, hata kama tunatusiwa kwenye mtandaoni, because hizi mambo lazima tupitie, lakini lazima tufikishe something that tulianza. Lazima tupe watu message ama lazima tu entertain watu venye inafaa. And that's why watu waliweza kureceive Obinna and Baby hivyo na wakaweza kudumu, acha nitumie hii jina kudumu, ya wakaweza kufanya kazi safi na tukawapenda sana sisi kama mafans. Na kwa story ya Nyako, because hii kitu watu wameuliza sana, mbona Nyako aliweza kupost Obinna time yenye Baby, story ya Baby and Obinna iliweza kutokelezea? Kuna uhusiano gani kati ya Nyako na Obinna? Nyako na Obinna ni kama brother and sister, so hakuna kitu kingine pale hivyo kubwa. Na Nyako pengine kwake kupost Obinna ni ile tu njia ya kupush Obinna, sio mambo zingine. So saa zingine pia tunafaa kujua kwenye mtandaoni kuna some of the things zinakuanga like mtu ako serious, na kuna some of the things pia watu wanapushiana tu, hakuna mambo zingine. Yeah, so there's a lot of things, there's a lot of questions that niliona pale hivyo kwenye the post that Nyako aliweza kushare. Mafans waliweza kuja pale hivyo na kuweza kuuliza a lot of questions that Nyako hakuweza kureply. Unajua pia saa zingine ukireply some of the questions huwa inafanya like inaongeza ile uchungu. Kama kuna mtu alikuja kucomment pale na uchungu, ukireply inamuongeza uchungu, sasa unapata the story inakuwa long. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.